Mbeuza kaomba kuja kutusaidia.
Nitaamini vipi? Nitaamini vipi kama Mbeuza ni mwema? Na kama ni ndugu yako kweli? Yaani hebu niambie, naamini vipi hilo?
Muamini tu.
Kwa hiyo
Habari za sasa shemeji yangu?
salama.
Kwema? Wazima nyie?
Kama unavyotuona.
Mbona huko tena shemeji yangu?
Tumetoka kufanya mazoezi.
Ah, mazoezi? Pole na mazoezi. Sijakuzoea kwa shemeji yangu, nini tatizo?
Hakuna tatizo. Nashukuru sana. Niko tu salama.
Basi
Vipi familia ya mamake na babake Mbeuza wanaendeleaje?
Ha? Unasema?
Baba na mama wa Mbeuza wanaendeleaje?
Mbeuza.
Namaanisha Mbeuza ndiyo wazazi wake hawajambo.
Nimezungumza nao wako hawajambo kabisa.
Hawajambo. Mwanaume wewe. Mwanaume masuruali wewe usiojitambua unakosa hata haya. Wewe Mbeuza ndugu yako?
Mbeuza?
Undugu wa wewe na Mbeuza umeanzia wapi?
Shemeji, story ndefu kidogo.
Hakuna cha story ndefu na sitaki kujua hata story yako. Wewe Mbeuza ndugu yako kivipi? Kwa hiyo umefanya upumbavu wako wa kunidanganya mimi, nilijua ulijua wewe mimi sitojua, si ndio?
Ah, shemeji tusameane, ni kukafika tu. Tukazungumza shemeji yangu.
Nyie.
Tusameane. Shemeji.
Kweli wewe na Maki ni marafiki? Maana wote ni bure. Yaani siwataki hata kwa kunipa bure. Wewe mwanaume ni muongo. Hebu ondoka nisikuone hapa nisije nikazaa kiumbe cha kufanana na wewe na yule mwenzio.
Shemeji.
Toka hapa.
Shemeji.
Kaa. Nyie hii dunia.
Shikamoo kaka.
Marahaba. We mtoto, mimi kukufanyia wema nimefanya makosa? Kukusaidia mimi nimefanya makosa? Nimekutafutia kazi, nimekustiri, nimekupeleka kufanya kazi. Wewe umeenda kwa dabanga dabango, unajua uliyofanya kule? Wewe unanifanyia vitu kama hivi.
Sijafanya kitu mimi.
Wewe katika maisha yangu sikuzani kama wewe unaweza kumponza mtu. Ila wewe mtoto kaa ukijua, katika maisha yangu usijaribu tena kunizoea wala kunitafuta. Kwa hicho ulichokifanya kule, wewe sio utakuwa sio mzima, wewe huna akili vizuri.
Kaka, sijawaambia kitu mimi.
Huna akili vizuri. Puuzi kabisa mtoto.
Ah. Vipi nguo iko wapi?
Dada, fundi hayupo.
Kwa ofisi haijafunguliwa?
Eh.
Eh. Aya, tutarudi siku nyingine. Twende. Tuondokeni sasa wenyewe akitukuta hapa. Ah, shika leso. Saidie.
Tulia. Dada, tulia. Tulia dada. Dada jikaze.
Nauma. Nauma. Mdogo wangu vinauma.
Dada tulia. Vumilia dada.
Anacheza. Yaani nikikwambia nilichokifanya leo hutaamini. Nilichomfanyia huyu unasema mdogo wako, nimejiigiza naumwa, nalia, naumia. Maskini mtoto wa watu kakaanza kulia mpaka nikakaona huruma, lakini kanaonekana kastaarabu, kana kamoyo kahuruma, maskini.
Mstaarabu tu.
Wewe simaanishi namuamini sana, hata wewe mwenyewe sikuamini amini vile vile. Sema amini vipi mimi?
Lakini si umejionea wenyewe.
Anaweza kama ameniigizia kama mimi nilivyomuigizia, nitajua. Yaani kamitia huruma. Hapana. Mimi siwaamini amini nyinyi, naishi na nyinyi tu basi.
Alafu dada, mimi kuna kitu nilikuwa nataka kukwambia.
Wewe tena ushaanza. Nini?
Mimi nilikuwa nataka nikutengenezee dawa.
Dawa? Ah, hapana. Mimi sitaki. Sitaki mimi dawa. Ah, hapana. Sitaki. Dawa ya nini sasa?
Kwa ajili yako wewe na mtoto.
Wewe, kwani mimi nisipotumia hiyo dawa kwamba kuna tatizo litanitokea? Mbona marafiki zangu wengi tu huko wanapata mimba, wanajifungua na wanaishi vizuri tu. Mimi nikatumia dawa ya nini?
Sio umejuaje?
Sasa si rafiki zangu wananiambia? Au wewe ndo maana umemleta na huyo mdogo wako ili mje mnimalizie, si ndio? Ah, mimi sitaki.
Sikunizei kwa ubaya.
Nitaiamini vipi hiyo dawa yenu?
Haya.
Ah, wewe subiri. Kwa hiyo nisipotumia hiyo dawa
Sipoga hiyo dawa itakukuta jambo.
Jana kuna kitu kimetokea hapa. Sijui ulikuwa wapi, nimekuangalia huko sijakuona.
Kitu gani?
Dada aliondoka pale chini. Nilimsaidia nikamweka sawa.
Najua dada ameniambia.
Amekwambia?
Umefanya vizuri.
Haya.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later. Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Kwa nini hupatikani lakini? Kwa nini hupatikani mume wangu? Kwa nini? Yaani hata kama umeondoka ndo umeshindwa hata kurudi basi ukataka kujua naendeleaje.
Nyakati za mwisho hizi, kwa nini urudi nyumbani? Nani atakayenisaidia mimi? Au nikubali wazo la Jani? Jani ndugu wangu, kiukweli mimi hata sielewi. Shemeji yako kadri ninavyozidi kumpigia simu hata hapokei. Harudi nyumbani. Sijui amepatwa na nini. Hadi naogopa, yani hata sielewi ni nini cha kufanya. Lakini unaniambia kuhusu dawa yako. Una uhakika hiyo dawa nikinywa sitozulika na chochote nikitumia hiyo dawa?
Una uhakika unataka kufanya hiyo dawa? Maana dawa kufanya unatakiwa uwe na imani. Una imani kwa unataka kufanya, sio kufanyia leo kesho tena oh, dawa yako haijanisaidia chochote.
Sasa mbona unanitisha?
Hamna, mimi nasema tu. Kuwa na imani na mimi nitakufanyia dawa yangu.
Ina maana wewe mwenyewe hauna imani na dawa yako au?
Mimi na imani nayo, nataka na wewe kwenye ambao unafanyiwa uwe na imani. Bila imani unadhani nitakusaidia?
Sawa. Itanibidi tu nifanye. Lakini nafanya kwa sababu nahitaji msaada. Sijui cha kufanya, ndio maana nakubali. Inanipelekea nikuamini kwa sababu wewe ndio uko na mimi kwa sasa hivi. Wewe ukiniambia hiyo dawa ni sawa, sawa. Na kama mtaamua kunifanyia mlivyokuwa mnataka kufanya ni sawa pia. Kwa sababu sina mtu yoyote ambaye anaweza kunisaidia kwa sasa hivi.
Sawa, ngoja nikuandalie dawa. Baadaye nitakufanyia.
Maskini Nasra, kweli uyatima ni mbaya. Nakosa hata msaada, nakosa hata mtu wa karibu wa kunifariji na kunisaidia. Yule niliyomwamini na kubeba mimba yake Ameondoka zake na sijui alipo. Ee Mungu, nisaidie mimi. Sijui hata cha kufanya. Janet ananiambia ana dawa ambayo inaweza ikanisaidia, lakini mimi sijui Mungu wangu. Janet huyo huyo ndo mtu ambaye alikuwa anataka kumuua mwanangu. Ee Mungu. Wewe ndio ujuaye yote. Mimi nakutegemea wewe. Nitaifanya hiyo dawa, lakini imani yangu ipo kwako. Nisaidie Mungu wangu.
Dada, dada, nakuomba mara moja. Dada, dawa iko tayari. Kwa hiyo nilikuwa naomba ujiandae, usiku tutafanya.
Sawa. Asante. Kwa hapa tayari
Hapo tayari, fiti kabisa.
ndio umenilinda nao ndugu zako.
Mtu yoyote hawezi kufanya chochote.
Mtu yoyote tofauti hata na ndugu zako.
Hamna.
Sije nikajikuta tu na mimi napaa na ungo jamani. Mungu nisaidie.